Chelagata, unasikia mzee anasema hakuna shida.
Yeah? Eh, nimesikia.
Hebu ongea na yeye basi.
Habari yako?
Nzuri.
Umenijua?
Eh.
Yeah?
Ndio.
Nilikuwa nataka niseme,
Mm.
mbona unishughulikii kimapenzi? Unakuja tu nyumbani unakaa wiki 2, hiyo wiki 2 ikiisha unarudi nyumbani bila hata kuniuliza kitu. Sasa nikaona unanionyesha madharau, kwa nini?
Hazinanga shida yoyote kwanza.
Uniambie mpaka hata nikashuku labda uko na mpango ya kando, ndio maana hutaki kunishughulikia.
Hapana, hakuna.
Kweli?
Mm.
Sema ukweli, unajua nimekupeleka kwa radio jambo ili tuongee kina Gidi na Ghost ndio atetei maneno. Juu nimeteseka, nimekauka kukauka kabisa.
Ah, si.
Maureen, usikubali kurudi kama huyu jamaa hajabadilika.
Mm? Hey.
Ati uko na wasiwasi sijabadilika.
Kubadilika naye saizi ni umebadilika badilika kidogo, lakini sasa tubadilike pia na pesa.
Sinaekaga. Sinaekaga.
Fanya pesa, kama pesa.
Eh?
Fanya, hebu
Sinaekaga.
nionyeshe confirm.
Kwani siekagi?
Nionyeshe confirm.
Acha hizo, sinaekaga.
Unaekanga lakini ongeza.
Acha kusema nacheka hapo ati siekagi.
Kusema unaekanga
Naekaga kama naekaga, kama kuweka naekaga, sema naekaga.
ongeza.
Ah.
Unaekanga lakini ongeza.
Yeah.
Nilikosana na mke wangu anaitwa Janet.
Mhm.
Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi nje.
Mm.
Alafu nilikuwa narudi baada ya miezi 2.
Mhm.
Sasa ile siku niliporudi sikumpigia simu na kuja.
Oh, ulimpiga surprise.
Alafu nilipofika kwa mlango nikapisha mlango, akaanza kusema ati wewe unapisha mlango ni nani?
Mm.
Yule mwenye niliagiza ndio wako kwa nyumba. Wewe nao ni nani?
Mm.
Sikuongea na wewe.
Mm.
Alafu mimi nami nikasema ni mimi mwenye nyumba, fungua mlango niingie. Kuingia kwa nyumba nikapata jamaa mwingine ana wako kwa hali mbaya.
Mm. Ghost, tulia kidogo. Mm. Kwa hali mbaya una maisha ni wako kwa kitanda tuseme hivyo.
Wako kwa malazi wamelala na yeye pamoja.
Mm.
Sasa wakati hiyo mimi nikasema mimi sina hasira ya kuchapa mwenzangu kwa sababu yeye ndio ulimuita.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mimi nikamwambia kama mnataka kufanya hivi.
Gidi,
Yes, Wycliffe, unasemaje Wycliffe?
Gidi, sikia nikuulize.
Eh.
Kama hiyo mafuta ilikuwa ya 195, mbona yeye mwenyewe angenunua na niambia nipaie mafuta?
Chokorai, ningekutolea nguo bure.
Sasa hata kama unajua mimi si eti nguo sasa.
Nitakata simu wewe, hebu toa ujinga hapo. Kwani umenileta hapo kunialika nini?
Aya.
Toa ujinga, uko na bwanangu.
Aya, sitaki mpigane, sitaki mpigane. Tayari mshaamua kwamba kila mtu akubali msimamo wake. Wycliffe, kubali kwamba Naomi mulikaa tu na yeye kwa mwezi moja na ame move on. Na Naomi, pole sana. Ilikuwa tu ni kuweza kuangazia kama kuna uwezekano wa nyinyi kupatana, lakini umetueleza msimamo wako. Kwa hivyo mimi namaliza vizuri.
Mwambie hapana, hiyo haitawezekana kabisa kabisa.
Mm. Nashukuru sana kwa kuongea na Wanatamba.
Yes.
Ongea na Kinyi.
Hello. Hello.
Hiyo ni unafanya wewe?
Kipole. Na naomba tu nikuombe msamaha. Nasikia? Eh? Hello.
Hiyo ni unafanya shwali?
Aki si kupenda kwangu juu. Imagine mimi nakupenda but now nataka kuomba msamaha tu nione kama unaweza rudi. Unasikia?
Alafu uko serious?
Guy, na niko serious. Kwani unadhani nimeshakuandikia text mpaka nimechoka. Sasa nikaona hata ume give up.
Sasa hili ndiye atakusaidia.
Ah, si hivyo. Ameshasaidia wengi. Kwani usikiangi patanisho? Wewe niambie tu the way forward.
Ndio mwanaume ako na mchezo.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nimetoka nimeenda nyumbani.
Nimeenda kuona wazazi wangu. Alafu pia mama yangu pia alikuwa mgonjwa. Sasa mimi kurudi, siku ya kurudi nilikuwa nimewaambia nitarudi Sunday. Na nikarudi Saturday jioni.
Oh, ukarudi Saturday jioni, ehe.
Eh. Sasa yeye alikuwa anajua nitarudi Sunday jioni. Na mimi nikarudi Saturday jioni. Sasa mimi kurudi kwanza nakutana na viatu kwa mlango. Ya pili nakutana na kaka jacket hata sio kangu. Sasa nikashindwa kwani nikaenda jikoni nikaweka vitu nilikuwa nimetoka nazo nyumbani. Sasa tena nikatoka nje, hata hawakujua ni kama nimekuja. Nikatoka nje.
Oh, Nora, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Maneno ya mwisho naambia huyo mtu aende kwa nyumba apike chai akunywe, ache ujinga.
Wewe sema tu mtu na atakuja atarudi.
Ache ujinga, ache kama mtoto. Kwa hiyo ndio peke yake kwa hii dunia peke yake.
Hello, nakusikia?
Tunakusikia.
Hebu ongea nisikie.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana Lorin, habari ya kuamuka?
Iko poa.
Sema.
Mimi pia nataka kukuomba msamaha vile nilikufanyia vibaya.
Nimekusamea Lorin, lakini hebu punguza ujinga. Nataka ujue kabisa mimi ni baba na uangalie umri tena. Saa ile unataka kunieleza kitu, ujue unanieleza kitu gani. Na saa ile umeonja hata kitu kidogo, tuseme kama umeonja pombe,
Hapana.
Usiniongeleze. Lakini kwa hayo yenye ilifanyika nimekusamea sana. Wewe umekaribishwa nyumbani hata.
Asante sana Baba Bruce. Nimeshukuru sana.
Nitakuchinjia kuku.
Okay, huyo mzee.
Excuse me. Sawa.
Mimi sikutaki na sitaki ati nakutaka unielekee.
Hata mimi sikutaki, nataka kusikia hata sauti yako. Unasikia? Mimi naandama mtoto. Wanawake ni wengi. Wakuzalie.
Nataka uamue juu ya huyo mtoto. Juu I will make a very stupid decision.
Amue juu ya nini? Naamua nini?
Nataka uamue juu ya huyo mtoto. Unasikia wewe?
Wewe sasa unaongelesha mtu matope na unataka amue ya nini? Kama unakataa mtu tunakataa na mtoto. Ni nini?
Sasa unaingilia unajua nani unaingilia?
Na unazalisha mtu mtoto hata mahali hujapeleka una claim mtoto. Mtoto nini?
Sasa unaingilia unajua nini wewe?
Mtoto under 18, under 18 akaallowed kukaa na mama yake.
Mama Tekla. Unasikia? Hakuna mwanamke napenda kama wewe.
Na hao wenye unaendanga nao Bugembe kwa lodging.
What? Kwa maneno matamu ya mwisho sasa, hiyo lazima nikuambie. Sasa unaanza mambo mengine.
Si ndio nakuuliza na hao wenye huwa unaenda nao kwa lodging.
Hii niliacha, unajua unaongea unasikia maneno ya watu. Mimi nimekuambia mimi nakupenda. Nataka ukuje tulee watoto, tuache mambo mengine. Umesikia?
Na wewe Faith Wasangi.